Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha leo nawakaribisha tena kwa mara nyingine katika series hizi za tarbia ya watoto katika Uislamu. Tunamshukuru Allah kwa kutupa siha na afya njema kukutana tena katika siku nyingine, na siku yoyote huwa ni shahidun laka au alaik. Inapokuja siku inakwambia, ya ibna Adam, ana khalqun jadidun wa ala amalika shahidun faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Ewe mwanadamu, hakika mimi ni kiumbe mpya na nashuhudia katika yale yote unayoyatenda leo, nitakuwa shahidi yako siku ya Kiyama. Nitumie vizuri kufanya yale yenye kukuridhisha, kwa sababu nikiondoka sirudi tena mimi mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuweza kufanya mema na kuyaepuka mabaya, kwa sababu tunaambiwa la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hila wala ujanja wa kufanya kilichokuwa cha thawabu ibada, wala hakuna nguvu za kuepuka maasia, hakuna nguvu za kufanya ibada wala hila ya kuepuka maasi isipokuwa itokane naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila wakati tumuombe Allah jalla jalalu atuwezeshe, atupe nguvu, na hapa tunapokuwa tunahusiana mazuri atuelekeze katika yale ambayo ni mazuri na kuweza kuyafata na kuyafanyia kazi. Katika halaka iliyopita tulikuwa tunaeleza kwamba karahiyatul banati jahiliyatun baghidha, kuwachukia watoto wa kike ni ujahilia unaochukiza. Utakaporuzukiwa wewe kijana wa Kiislamu watoto wa kike, fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa baraka, amekupa manufaa, amekufeva, amekupa neema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man ala jariyatain, yoyote mwenye kuwalea mabinti wawili, jariyataini ay bintain, man ala yani mwenye, man rabba, mwenye kuwalea jariyatain, watoto wa kike wawili, hatta tablugha, kuanzia umri 0 mpaka wakabaleghe. Yani kubaleghe kwao ni kupata ima haidh au kufika umri wa miaka 14, 13, 15, umri ule wa kuvunja ungo kwa Kiswahili tunasema, ukawalea mpaka wakafika pale, nini malipo yao? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jaa yauma alqiyamati ana wa huwa kahatain, huyo aliowalea watoto wa kike wawili mpaka wakabaleghe atakuja siku ya Kiyama mimi na yeye kama vidole viwili hivi. Wa ashara bisababati walwusta, Mtume akaashiria vidole vyake viwili hivi. Sababa ni kidole hiki na wusta ni kidole hiki cha kati. Kwa hiyo wewe utakuwa karibu na Mtume. Angalia sasa, imekuwa watu walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike wakiwa hai, waliposikia maneno haya kila mmoja akawa anaomba apate watoto wa kike. Na hapa Mtume kasema man ala jariyataini, mwenye kuwalea mabinti wawili. Kwa hiyo si lazima wawe watoto wako, hata wakiwa watoto wa mwenzako, lakini ukawalea wewe watoto wa kike, labda mayatima umewakuta wawili mabinti, pia unaingia katika hadithi jariyatain, iwe ni watoto wako, iwe ni mabinti zako, iwe ni dada zako au wadogo zako wa kike. Almuhim uwalee mabinti wawili. Angalia vizuri hadithi, man ala jariyataini ay bintaini, atakayewalea mabinti wawili. Sasa inawezekana wakawa wako, wakawa ndugu zako, wakawa dada zako, ukawalea mpaka wakafika umri wa balighi. Kawa ndugu zako umewalea, umewachunga chunga we mpaka wakafika umri wa balighi. Nini faida inapatikana hapo? Jaa yauma alqiyamati ana wahwa kahataini, kama vidole viwili hivi, karibu na Mtume Muhammad sallallahu, jirani yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila mmoja anatamani sasa kuwa na mabinti, anatamani kuwa na watoto wa kike, sio tena kuwazika, anatamani aruzukiwe. Ndio maana mwanzo wa halaka hii tuliwapa hongera wale wenye watoto wa kike, kwa sababu man wuliya min banatin au min albanati shay'an au min banatin shay'a, mwenye Kujaliwa akapata watoto wa kike, akatawalishwa mambo yao, jambo lolote, fa ahsana ilaihin. Katika hadithi nyingine Mtume anasema akawafanyia wema, ihsani kubwa, akawavisha au akawafanyia kitu chochote, mambo mazuri. Kunna lahu hijaban minan nar, kunna lahu sitran minan nar, itakuwa ni stara yake ya moto. Hadithi nyingine, kwa maana kwamba watoto wa kike ni stara ya moto, watoto wa kike ni hijabu ya moto, watoto wa kike ni sababu ya wewe kuepushwa na moto, kuwalea tu. Fa ahsana ilaihin, ukatoa mali yako, malezi yako. Kwa hiyo tukimbilie sasa kupata watoto wa kike kumbe, kwa sababu kuwalea watoto wa kike ni mujiba, ni miongoni mwa mambo yenye kufidisha na kukupatia wewe hijab siku ya Kiyama. Usimkasirikie mkeo eti kwa sababu huyu mwanamke bwana nitamtwanga talaka, kila anayeleta mtoto jike jana, mtawafanya nini mimi watoto wa kike, letee mtoto. Hapana. Kwanza hiyo ni dalili ya kukosa imani, kukosa Uislamu sahihi, kwa sababu huyu mama sio mwenye kuleta watoto, wala daktari si mwenye kuleta watoto. Tumesoma kule aya, walillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Allah. Yakhluqu ma yasha, yeye anaumba anachotaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye katika wanadamu wanandoa watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Hiyo ni kazi ya Allah. Kwa hiyo unamuingilia mtu kazi ambayo si yake, unamkaripia, unamuonea bure huyo mkeo. Sio yeye anayeleta watoto wa kike wala wa kiume, anayeleta ni Allah. Ataibu sanaa au taibu sanaa, ataibu alkhaliq au taibu almakhluq. Ukimkaripia mkeo, kwa nini ameleta watoto wa kike, unamkaripia yeye au unamkaripia Allah? Unamkaripia kiumbe au muumba? Kwa sababu hiyo ni kazi yake Allah. Yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha, anampa anayemtaka. Hiyo ni product inayotoka kwa Allah, imepitia tu kwa huyu mama. Kwa hiyo usimkaripie mkeo, usimpige mkeo, usimnyanyase mkeo kwa sababu tu anakuzalia watoto wa kike, bali furahi. Mtume anakuambia utakuwa naye ukiwalea watoto wako wa kike hao mpaka wakawa katika balighe, wakafikia, utapata kuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu, bali ni sitran wa hijaban minan nar, kuwalea kwao, ukiwafanyia ihsani, ukiwafanyia wema, ukawanywesha, ukawavisha, ukawalea, ni sitara yako. Watu baada ya kwamba walikuwa wakiwaoa watoto, sasa wanatamani kila wakati kupata watoto wa kike. Alikuwepo bwana mmoja akiitwa Abu Hamza, ambaye ilikuwa ni mmoja katika viongozi na maamiri katika makabila ya Kiarabu waliopita huko. Abu Hamza huyu alioa mke. Baada ya ndoa akawa ana tamaa ya kupata mtoto wa kiume baada ya kumwona mkewe mjamzito. Kila mmoja huwa anasubiri kwa hamu siku ya kuzaa kwa salama mkewe amwone mtoto wake. Ile huruma huwa tayari imeshaanza kutaharaki katika moyo wa mzazi. Lakini indama waladat, alipokuja akazaa mke wa Abu Hamza, akamtizama mtoto, faraahu, akaona mauludi ni binta, ni mtoto wa kike. Pale pale akasawijika, akavunjika moyo kabisa, na ikawa ni sababu ya kuhama nyumba. Abu Hamza akaondoka kabisa katika nyumba, akaenda akakaa katika mji jirani au kijiji jirani, akamhama mke wake. Mama rabbat ibnataha ahsanat ilaiha, kamnyonyesha mwanawe, kamlea vizuri, lakini malezi ya peke yake, kama wengi miongoni. Tudaibuha, anamdekeza dekeza, anacheza cheza na mtoto wake, binti yake hapo nyumbani. Akasikia sauti inasema, mali abi Hamzata la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tallahi ma dhalika biaidina Wa innama na'khudhu alladhi yu'tina. Ile mama anaimba kimashairi huko, anacheza cheza na mwanawe, anasema ghadba mali abi Hamzata la yatina, yani ana nini Abu Hamza, mbona haji? Yadhallu fi baiti alladhi yalina, yuko huko katika nyumba za majirani huko, kakaa huko, katukimbia. Ghadbana, ana hasira nasi, alla nalida albanina, kwa sababu hatujazaa watoto wa kiume. Hasira yake imemfanya atuhame mwanangu, binti yangu. Anasema tallahi, naapa kwa Allah. Mama huyo anasema naapa kwa Allah, ma dhalika biaidina, hilo la kutoa watoto wa kiume haliko mikononi mwetu, si katika uwezo wangu. Mimi nakasirikiwa bure mwanangu na babako. Mimi sina uwezo wa kumleta mtoto duniani, awe wa kike awe wa kiume. Tallahi ma dhalika fi aidina, na hapa hilo haliko katika uwezo wangu. Wa innama, lilokuwepo, anasema na'khudhu alladhi yu'tina, sisi tunapokea kile anachotupa. Kazi yetu sisi tunapokea, si kutengeneza. Kwa hiyo huyo baba Hamza kile alichotupa sisi tunapokea tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichoruzuku ndo hicho hicho. Kwa hiyo kazi ya mimi ni kupokea nilichopewa, wala sikutengeza watoto wa kike wala wa kiume. Abu Hamza mwenyewe anasikia, yuko nyumba, anapita mlangoni, aliposikia nimemtesa bure mke wangu huyu, kweli maneno alioniambia, maanake maneno yamemtwanga vizuri. Akasema narudi nyumbani. Mara kagonga mlango, nani karibu? Akaingia, akaenda akamkumbatia mkewe, akambusu mke wake katika kipaji chake cha uso, akamwambia nisamehe sana mke wangu, nimefanya makosa kweli kabisa, sikuwa na umuhimu wala haja ya kuikimbia nyumba kwa sababu tu eti umezaa watoto wa kike. Hiyo sio kazi yako, tutamlea mtoto wetu. Mungu ndo anatoa, Mungu ndo anakupa wanaume watoto wa kike, hiyo sio kazi yetu kwa hakika. Basi unisamehe, tuishi tena. Wakaishi tena, maisha yao yakaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo nachotaka kufunza hapa na Mtume anachotaka kutuelekeza kwamba karahiyatul banati jahiliyatun baghidha, kuwachukia watoto wa kike katika maisha yako uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa unajirudisha tena wewe katika ujahilia, tena wenye kuchukiza kabisa. Walee watoto wako vizuri, wahurumie watoto wako vizuri, usiwatofautishe ukasema hawa wanaume ndo watakaonifaa, hawa wa kike hawana maana yoyote. Watoto wa kike ni mali mbovu kama wanavyosema. Watoto wa kike sijui hawana msaada wowote, watoto wa kike hawatanikimbia hawa. Watoto wa kike na wa kiume wote ni wako. Wattaqullaha wa'dilu baina abnaikum, mcheni sana Mwenyezi Mungu na kuweni waadilifu baina ya watoto wenu, na mkumbuke kwamba watoto wa kike ni stara ya moto, watoto wa kike ni hijabu ya moto, watoto wa kike ni mujiba, ni mambo yatakayokupelekea wewe kuwa katika rifqati nabii, kuwa jirani ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama, kwa hadithi man ala jariyataini hatta tablugha jaa yauma alqiyamati ana wa huwa kahatain, mwenye kuwalea mabinti wawili wa kike mpaka wakabaleghe, atakuja siku ya Kiyama, mimi naye tutakuwa kama vidole viwili hivi. Kwa hiyo walee vizuri, ukawe katika ujirani wa Bwana Mtume kule peponi. Anasema aljaru Ahmad warrahmanu nashiha, huko peponi jirani yako mwema atakuwa Mtume Muhammad, na mtengenezaji mwandaaji wa pepo hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, silsila yetu hii ya tarbiyatul auladi fil islami inaendelea na itabidi tuvumilie, kwa sababu bado ndo tuko mwanzo wa njia, tuna approach katika kugusa sehemu mbalimbali. Nadhau al-aidi ala aljarha, tunaweka mikono yetu katika majeruhi, au ala aljuruh, katika yale majeraha na vidonda ambavyo vinatuuma, ili tupate kuvitibu katika hili tarbia, kwa sababu ndio msiba wetu mkubwa, msiba wetu mzito tuliopigwa na kuingizwa ndani yake ni msiba wa akhlaq. Wa innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Shauki anasema hakika watu Kuhesabika utu wako, hakika jamii kuhesabika thamani yake, hakika watu kujulikana utu wao na uungwana wao ni akhlaqi tu. Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, hao watu wakiwa hawana adabu na wao watakuwa hawapo, wakiwa hawana desturi nzuri watakuwa wanahesabika wujuduhum kaadamihim, kuwepo kwao ni sawasawa na kutokuwepo. Lakini watu wakiwa dhu khuluqin, dhu karamin, dhu shaima, ni watu wenye shiam na khuluq na muthul, hapo ndo utakuta watu wapo kweli. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa falnuhassin akhlaqana, ili tupate kuja kuwa karibu na Bwana Mtume kesho siku ya Kiyama. Lianna ahasinukum akhlaqa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.